Bi Anna Agata Msuya, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa viti 15 Tanzania Bara. Lakini nimesindikizana na makada wenzangu. Kulia kwangu yuko Samuel Rugemalira, kushoto yuko Mwalimu Ezekiel Molel na ndugu yetu mfanyabiashara na kada maarufu Mzee Monaban. Dhumuni la kuwaiteni hapa nikiwa ni miongoni mwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi niliyepata dhamana ya kuwa miongoni mwa wajumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa viti 15 Tanzania Bara. Ni miongoni wa watu ninaowakilisha wana CCM wenzangu wasiopungua milioni 15 ambao tunaongoza Watanzania wasiopungua milioni 55. Watanzania wenzangu, tusikubali kugawanyika wala kutenganishwa na kikundi chochote. Kunao watu wachache wenye nia ovu na serikali ya Chama cha Mapinduzi wameungana kwa hila kwa lengo la kutugawa na kumdhalilisha, kumfedhehesha rais wetu ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Lakini ndani ya chama na nje ya chama, sisi viongozi wote tunakubaliana kwamba Dr. John Pombe Magufuli ni chaguo la Mungu na ni kiongozi aliyetokana na watu na ameletwa kwa ajili ya kutuhudumia sisi Watanzania wanyonge. Na kamwe kwenye Chama cha Mapinduzi tunaona watu wanazungumza kwamba kuko Chama cha Mapinduzi kimegawanyika. Ndugu zangu, wala hakuna mpasuko. Chama cha Mapinduzi, juzi tumemaliza mkutano wa halmashauri kuu, hali ni shwari kabisa, na kama kungelikuwa na mpasuko basi kamati kuu ingetuletea kwenye taarifa hizo sisi wajumbe wa halmashauri kuu ili tuweze kujua mustakabali wa nchi yetu. Lakini katika hayo yote yanayoendelea mitandaoni, naomba niwatie moyo wa Tanzania naendelee kuwaelimisha kwamba umoja ni nguvu na umoja wetu ndio ushindi wetu. Kwa hiyo tuendelee kuwa wamoja hasa katika hata kipindi. Lakini ndugu zangu, pamoja na kwamba na uhakika wa Tanzania wote hakuna asiyefahamu rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ni mzalendo namba moja na amejitolea sadaka kuwatumikia wananchi wanyonge maskini pasipo kuwabagua na kwa vigezo vyovyote, kwa kuangalia uwezo wa kipato cha mtu ama vyeo vyao. Amekuwa mstari wa mbele kupiga vita rushwa, amethubutu bila woga kuwakemea na hatimaye kuwachukulia hatua mbalimbali za kinidhamu baadhi ya viongozi wachache waliopoteza sifa ya maadili ya uongozi ndani ya chama na hata wale waliokuwa ndani ya serikali. Na ndugu zangu, lazima tuambie kikundi kinachoendelea hicho ni kikundi cha baadhi ya watu wachache, na kwa kutumia vyeo vyao walikuwa wamejiwekea mustakabali wa kuendelea kuongoza nchi na chama chetu. Na sisi ni viongozi wa baadhi ambao tunaweza kutoa ushahidi kwamba ni viongozi tuliopatikana bila kupatikana kwa njia yoyote ya rushwa. Kwa hiyo ni wasii wa Tanzania wenzangu, na niendelee kuwasisitiza kwamba katika kipindi hiki ni lazima tugundue kwamba kila kipindi kina uongozi wake na kila zama zina wakati wake, sio toka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamuliwa na Mwenyezi Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watapatiwa hukumu. Lakini ukienda mpaka ule mstari wa 7, Warumi 13:7 wanasema wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, mtu astahilie hofu hofu, mtu astahilie heshima heshima. Ndugu zangu wa Tanzania, rais wetu hakujiweka, ni taasisi inayotakiwa kuheshimiwa. Kwa hiyo tuungane watu wote kwa umoja wetu, tumuheshimu Dr. John Pombe Magufuli na tuendelee kumuombea.
Jina langu naitwa Dr. Philemon Olais Molel, mkurugenzi wa kampuni ya Monaban, ni mfanyabiashara pia ni mwanaharakati. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza niwashukuru sana kwa uwepo wenu. Nataka nizungumzie mambo machache. Amani ya nchi yetu. Unajua wanasemaga Wamasai, unajua ulimi hauna mfupa, unateleza. Wa apologize, waombe msamaha iishe. Haya mambo aliyoyasema nadhani sio wao wenyewe. Kuna mapepo yanaitwa maruani, akimuingia mtu anaweza kutamka kitu ambacho hakieleweki. Lakini kingine, huyu rais Huyu rais amefanya mambo makubwa. Leo hatuwezi kumalizia kwa sababu tukianza hatutamaliza. Nachotaka kusema, naombeni malizie hapa, ni kwamba wastaafu wetu, cheo ni dhamana. Unapofanya kazi na kufikia mahali kustaafu, hebu jifunze kusahaulika, kwa sababu usipojifunza kusahaulika na kubadilisha lifestyle, lazima ujibadilishe, kwa sababu ni mazingira mengine unaweza kubadilisha lifestyle sasa na kutulia, kwa sababu leo upo wewe, kesho yuko mwingine. Na ni lazima tujue kwamba hii ni nchi yetu, hakuna mtu mwenye hati miliki ya Chama cha Mapinduzi. Lazima tuelewe kwamba leo niko mimi Monaban, kesho atakuwepo Kusaga, kesho kutwa atakuwepo Mneki, kesho kutwa atakuwepo mwingine, na tunabidi tumshike vizuri, tusaidiane, tuhakikisha kwamba taifa letu linafika mahali pazuri. Ninachotaka kumalizia kabisa ni waombe wastaafu wetu, wakubwa kwa wadogo, watulie kimya. Kama ni ushauri unaruhusiwa, wamwache rais wetu aweze kutimiza malengo yake, aweze kutimiza vision yake, atupeleke pale ambapo Mungu amekusudia kutupeleka, kwa sababu hata sasa hivi nasikia harufu ya maendeleo, harufu ya mafanikio katika nchi yetu inaanza kurudi. Nakumbuka wakati fulani nilisafiri nikaenda nje, nilipofika Kenya hali ikabadilika, nilipofika Tanzania hali ikabadilika, lakini sasa hivi naanza kuona hali nzuri Tanzania.
Wanahabari, jina langu naitwa Mwalimu Ezekiel Elfas Mevukei Molel, na mimi nina machache ya kuweza kuelezea kama mwanachama na kada wa Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile kama kijana wa Chama cha Mapinduzi ambaye tulihusika kwa ajili ya kumchagua rais wetu Dr. John Joseph Magufuli. Ya kwangu ni machache. Kwanza kabisa ningelipenda niwaambie Watanzania kwa ujumla kwamba we have to remain focused. Ninaomba Watanzania na ninamuomba Mheshimiwa Dr. John Joseph Magufuli pamoja na wasaidizi wake wote, makamu wa rais, waziri mkuu pamoja na mawaziri ambao wapo madarakani. Naomba niwaombe Watanzania kwamba we have to remain focused. Lazima tubakie na mtazamo wetu ule mmoja wa kufanya kazi kwa bidii. Mheshimiwa Dr. John Joseph Magufuli amejipambanua pamoja na wasaidizi wake, waziri mkuu na makamu wa rais, kufanya kazi kwa bidii na kuwaletea Watanzania maendeleo. Kwa hivyo ninaomba Watanzania tubaki na msimamo mmoja. Lakini pia jambo la pili ambalo ningependa kuwaomba, ninaomba niwaombe vijana. Sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi pia naomba niwaambie wazi kwamba sisi tuko tayari kusimama na Dr. John Joseph Pombe Magufuli pamoja na uongozi wake kufanya kazi kwa bidii na kuwaletea wananchi maendeleo. Sisi vijana wa Arusha wa Chama cha Mapinduzi pia tunamuunga mkono Mheshimiwa Dr. John Joseph Magufuli na uongozi kwa ujumla.
Samuel Rugemalila, kada wa Chama cha Mapinduzi na Magufuli Club. Mnaijua Magufuli Club? Magufuli Club mwaka 2015 wilaya ya Nkenge. Nilizunguka wilaya nzima ya Nkenge nikimtafutia mheshimiwa kura na nilijitolea, na nitafanya hivyo hivyo 2020 nitajitolea. Nachotaka kuzungumza ndugu zangu, sitataka kurudia ambayo wenzangu wote wamezungumza. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Mneki kwa kitendo chake cha kutualika na kutukumbuka kwamba sisi ni makada wa chama ambao tunaweza tukazungumza na tukachangia na tukawasaidia vijana wenzetu. Nachotaka kusema vijana wenzangu, nchi yetu inapita katika mabadiliko makubwa sana ambaye hajawahi kutokea chini ya jua. Na yasema haya kwa sababu mwaka 80 mimi nimekiwa darasa la tatu nimecheza halaiki Mwanza ya vitabu. Ule uwanja unafunguliwa, sisi tumecheza halaiki, kwa hiyo tumemshuhudia Mwalimu Nyerere. Baada ya pale tukamshuhudia Mzee Mwinyi. Baada ya pale tukamuona Mzee Mkapa. Baada ya pale tukamuona ndugu yetu Jakaya anaingia madarakani. Lakini hii ni tsunami. Na sisi vijana, hata nyinyi vijana mlioko mbele yangu, nyinyi ambaye ni waandishi wa habari, mimi nawaomba kitu kimoja. Jaribuni mnapopata nafasi, kila mtakapopata nafasi, kumuombea Mzee Magufuli kwa Mungu. Muombeeni kwa Mungu, kwa sababu kazi anayoifanya ni kazi ambayo si kila mtu anaweza kuifanya. Kwanza, kazi hii ni riski sana. Wako watu hapa duniani Ambao wao hupinga maendeleo kwamba huyu kafanya hivi, sisi hatukufanya, sasa itakuwaje? Hao wapo ni maadui. Wako watu ambao ni wa upinzani, wa vyama vya upinzani, huyu akifanya hivi, sasa sisi watu watatukumbukaje? Ni maadui kisiasa. Wako watu tu watu ambao hawaelewi yake, ambiwa hivi anakwenda hivi, mtu akiambiwa hivi anakwenda hivi. Lakini niwaambieni ukweli, lazima tujipange. Vijana tujipange, tujipange, tumuombee Mzee Magufuli, tumuombee rais wetu kwa Mwenyezi Mungu kwanza ampe maisha. Swala la kura za 2020 najua ziko za kutosha. Watanzania sio wajinga. Swala la kumuombea kura 2020, Watanzania sio wajinga. Sio wajinga kwa sababu vitu alivyovifanya Mheshimiwa rais wetu ndani ya miaka 4 ni vitu ambavyo havijawahi kufanyika kwa kipindi chote.